Hii ni Annisaa TV.
Tumekuja katika sehemu hii ya Serani Sports ama tunajua kama Mbaraki Sports, tukikuja kuangazia masuala na muguka kuweza kupigwa marufuku kaunti yetu ya Mombasa, na tumeweza kupata maoni mawili matatu kutoka na wale wakuu ama viongozi wa dini na pia wazee, baadhi ya wazee. Hivi bado tuko na baadhi ya wazee wengine ambao pia wataweza kutupia maoni yao kutokana na swala hili la muguka Mombasa na maoni yao kwa kiujumla. Na tunajua kwamba kuna madai ya Mama Zamzam kuweza kutukana, waliweza kutukana hivi majuzi. Kwa hiyo tutaweza kupata maoni yao kwa kiujumla, ni yapi hao wanaonelea vipi kutokana, kwanza tukianza na swala hili la muguka kupigwa marufuku na pia madai ya kutukanwa kwa Mama Zamzam.
Kwa majina yangu naitwa Eric Kaloki. Hili swala la kupigwa marufuku ya ni mkokaa, mimi kwa kusema kweli nasema upigwe kabisa marufuku, kwa sababu mkokaa unaharibu vijana wengi sana, na hasa sana sana watoto wetu mtoto akiwa shuleni hataweza kusoma akifikiria atatoka saa ngapi aenda akanunua mkokaa. Kwa hivyo swala la mkokaa kupigwa marufuku hilo mimi nalisapoti sana. Mkokaa upigwe marufuku ndio kabisa, maanake ni kama hiyo ni kama tu madawa kulevya. Ni mkokaa inasemekana ina stimu ya haraka kuliko ndio miraa. Ndio maana watu wengi ndio siku hizi wamehamia kula ndio mkokaa. Na cha pili uko rahisi, uko bei ya chini sana. Sasa wao kama ni kuuza ndio mkokaa, vijana wa shule iwe ni kama uraibu mwingine, kama mambo ya pombe, under 18 wasiuziwe. Mtoto wa shule akishikwa kama anakula ndio mkokaa, ashikwe mpaka aende akaseme nani aliyemuuzia. Aliyemuuzia ndiye aliye na makosa, anafaa yekwe ndani. Kwanza ashike mwenye ambaye aliyemuuzia mtoto.
Na labda kwa mwisho tukimalizia hoja ya leo ambayo imetuleta pia kikubwa sana ni kuhusiana na masuala na Mama Zamzam kutukanwa hivi majuzi ama kuongeleshwa, watu wanasema kwamba hakuweza kuongeleshwa vizuri hivi majuzi. Maoni yako kutokana na swala hilo ni gani?
Hiyo mambo ya matusi na ule bwana aliyemtusi huyu ni mama ni Zamzam, hiyo ni makosa hiyo, kwanza naikashifu hiyo. Hiyo naikataa. Na huyo bwana ni mlemavu kama sisi, lakini alifanya makosa, na sisi kama walemavu wa Mombasa hatumtambui wala hatumjui sisi kabisa, hatumjui kwanza. Kwa hiyo alifanya makosa, inafaa ichukuliwe hatua.
Unatazama Annisaa TV.